Nilikuwa nafanya business.
Ulikuwa unafanya?
Business.
Oh, business.
Eh.
So business iko aje? Uliacha ama bado unaendelea?
Niliacha juu ya mtoto.
Kwa nini? Juu ya mtoto.
Eh.
Na ulimleta akiwa na kilo ngapi?
Alikuwa na kilo 4.
Kilo 4. Akiwa na miezi ngapi?
Miezi 8.
So saa hii ako na miaka?
Ako na miaka 2 na miezi 8.
Ako na miaka 2 na miezi 8.
Eh.
Kwa hivyo amekuwa hapa for 2 years. Saa hii ako na kilo ngapi?
Saa hii ako na kilo 10.
Ulianza na kupewa nini? Maziwa.
Eh.
Maziwa iko na tukaona.
Ikaona haisaidii ndio tukaingia kwa peanut.
Ndio tukaendelea kwa peanut.
Eh.
So peanut ulikuwa unaiona ikiwa aje?
Peanut naona iko sawa.
Iko sawa kabisa.
Juu bado naona ana improve. Hata saa hii juzi alikuwa mgonjwa, saa hii then nimeona ame improve.
And then ulikuja kama hatembei.
Eh, saa hii anatembea.
So tuambie kuhusu therapy.
Therapy naenda. Saa hii naona ako mzuri, si naona saa hii anatembea, hakukuwa anatembea. Saa hii ameanza kutembea.
Na nywele unaona?
Nywele ndio saa hii imejaa kwa kichwa na ilikuwa moja moja.
So advice yetu ilikuwaje? Advice yangu?
Advice yako ilikuwa nilee mtoto kwanza mpaka atembee na improve kabisa sasa.
Ndio urudi kazi.
Ndio ilinisaidia ambapo si unaona saa hii mpaka therapy nikiambiwa hata niende wiki kwa mara mbili naweza kuenda. Na ingekuwa kazi labda singeweza.
Ukimwangalia kutoka vile alikuwa na saa hii, hebu tupatie hiyo ushuhuda.
Naona ameendelea vizuri na mmenisaidia. Ndio nasema hii programu iendelee na ni asanti kwa kunishikilia kwa hiyo muda yote.